Nyingi.
Umekuwa katika mahusiano ya ndoa kwa takriban miaka 10 hivi, kama nitaleta taswira yangu vizuri, zaidi ya miaka 10.
Naam. Mm.
Sasa hivi madada wengi wamekuwa kimbilia ndoa, kusema ukweli, labda ni sifa tu za harusi kubwa, lakini baada ya miaka 2 ama mmoja wanarudi tena nyumbani, wanaanza zero, yani ndio hivyo maisha ya ndoa yanakatika.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Wewe unadhani wapi wanakosea na una ushauri gani kwa hawa wanandoa wapya?
Inategemea, pengine wataka kuingia kwenye ndoa kwa sababu Nyota ameolewa.
Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Ama wataka kuingia kwenye ndoa kwa sababu unamuona fulani anaishi vizuri. Kila mtu, kila ndoa ina mitihani yake, na ukiingia kwenye ndoa kuna vitu vingi.
Mm. Mm.
Watu wengine huwa wanafikiria ndoa ni kitanda na pesa.
Mm.
Kitandani kule na pesa, lakini ndoa ina changamoto nyingi sana.
Mhm. Mm.
Sasa kile ambacho wanakifikiria ndio hawaendi kukutana nacho kule.
Mm.
Kwa hivyo mimi naweza kusema kila mtu a take time.
Mm. Mm.
Nilipoachana na babake Mbarak nilikaa sana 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 miaka, alafu nikaja nikapata Baraka.
Mhm.
Nilipopata Baraka pia babake havikuendana, nikasema basi nitalea watoto wangu wawili, na nikawa na msimamo.
Mm.
By the way, mimi nilikuwa na msimamo, nishakuwa na Waafrika, nataka nipate mzungu na nataka niolewe, simfati kwa sababu ya pesa, kwa sababu watu ni wawili wawili, eh?
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mwanamke useme oh, mimi nataka kuishi peke yangu, mimi sitaki bwana. Of course waweza kuishi peke yako, lakini kuna vitu vingine lazima upate mwenzako.
Ndio.
Na ndoto yangu ikatimia, na mimi nilitaka kuolewa. Ndio maana mimi muda wangu mwingi mume wangu akiwepo, na kama nitaenda Denmark nitakaa miezi 3 4, kwa sababu najua pale mimi ni bibi, vua nyota, wewe ni bibi, na akija huku mimi ni bibi na yeye ni mume.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sisi ni wapwani, lazima ujue ndoa unaingia kwa sababu gani, show off ama umeingia kwa sababu uko tayari kuwa mke.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Yeah.
Wow. Kuna utafiti nilikuwa naufanya kuhusiana na wanawake ambao wamejifungua wamezaa.
Naam.
Utapata kwamba mwanamke baada ya kuolewa ile interest ya kushiriki tendo na bwanake inaisha. Unaona yani wakati alikuwa hajaolewa alikuwa mchangamfu, yani alikuwa mtundu, maswala mazima tu ya kitandani.
Mm. Mm.
Lakini baada tu ya kujifungua ile interest ya yale madikodiko yani unajua hayako tena.
Mm.
Unadhani kitu gani huwa kinachangia?
Mi niko tofauti na siwezi kumsemea mwenzangu kwa sababu mi naweza kusema pale pale tunarudi, sijui wa wapi hapo, ila lakini pwani najua sisi tumefunzwa, umeona.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hivyo siwezi kusema kwa sababu kila mtu ana sababu zake za kwa nini interest inakuwa imeisha.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa mnaweza mkawa mnaona ni mwanamke interest imeisha, lakini unaweza ukapata pia mume afanye vile vitu ambavyo alikuwa akivifanya kabla mke apate mimba na azae, umeelewa?
Naam. Mm. Mm. Mm.
Interest inaweza ikawa imeisha kwa mume kwanza, kwa sababu kuna vile ulikuwa ukimshika mke wako anasikia malaika anatembea kwenye mwili, eh?
Mm. Mm.
Na pengine saizi ufanyi vile vitu ulivyokuwa ukivifanya, umeona?
Mm. Mm.
So mwisho wa siku ni feeling, wewe unamhandle vipi huyu mwanamke kwanza.
Mm. Mm.
Kwa hivyo inaanza na wewe kama mwanamume, kabla uanze kulaumu wewe, mbona siku hizi hauko hivi, jiangalie wewe kwanza, tuache kulaumu mwanamke.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo mi siwezi kuponda mwanamume, siwezi kuponda.